Hakuna kitu ambacho pengine kinaweza kikafifisha matumaini ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi kama kuongoza bao 2-0 dakika 45 za kwanza, alafu mnakuja kusawazishiwa, na maanisha mchezo uliomalizika wa 2-2 dhidi ya Namungo. Alafu mmemalizana hapo, mmemaliza dakika 90 kinyonge kwa sababu mmesawazishiwa tena. Wakati mwingine unaweza ukasema maamuzi ya mwamuzi hayakuwa sahihi. Goli la mwisho la Namungo inawezekana ukamtafsiri mwamuzi ni kama alishindwa kutafsiri dakika zote 90 kwa uhalisia. Lakini baada ya hapo Dodoma Jiji wakapata ajali, wanaelekea kwenye mchezo huu dhidi
Ya Simba ilikuwa.
ya Simba, mchezo ukaahirishwa, lakini wanakuja kucheza dhidi ya Tanzania Prison wakiwa na majonzi ya namna hiyo. Wengi walikuwa na wasiwasi na mashaka pengine kikosi cha Dodoma Jiji, kwa sababu kilikuwa na wachezaji takriban 14 kwa mujibu wa coach Mecky Maxime, wachezaji 14 ndio wachezaji ambao walikuwa wako fiti. Kwa nafikiri wengi ni kama surprise, hawakutarajia hiki ambacho kilichotokea siku ya jana.
Kilichotokea jana.
Nafikiri Maniuzo, mimi jana nilikuwa ndani ya Sport Junction muda wa mchezo, sikuwa pale uwanjani. Unaweza ukatujuza walau kwa uchache wake nini ambacho kilikuwa pale uwanjani, mwitikio wa mashabiki. Moses Mpunga alifanya hamasa kubwa sana chuo cha UDOM Humanity kule, usafiri ulikuwepo, mipango huku wapi Ntyuka huku sijui yes, nini unaweza ukatuambia nini asubuhi ya leo anko DJ Maniuzo?
Sana sana sana. Nchuka. Asubuhi ya leo cha msingi kilichokuwa kile ni hamasa. Watu waliitikia,
Hamasa ililipa kwa namna gani?
watu waliitikia kwenye hamasa, watu walijitokeza. Unajua timu imetoka kwenye matatizo kidogo. Matatizo ya ajali. Sasa timu inatakiwa nayo ipatiwe hamasa ili ionekane kwa kwamba na sisi watu wa Dodoma tuko nyuma yao.
Sahihi.
Kwa hiyo jana nafikiri kwanza hali ilikuwa tete kidogo. Tulipata goli dakika tulipata goli ilipigwa kona dakika ya 90, kama kuna dakika nyongeza mbili hivi zilikuwa
Mashabiki walijaa. Dakika goli la tatu limefungwa dakika 4 zile za nyongeza.
za nyongeza zile za muamuzi. Watu jana walifurahi sana kwa sababu kwenye msimamo wa ligi tulikuwa tuko chini kabisa katika nafasi ya 13. Kwa hiyo baada ya matokeo ya jana nafikiri tumesogea mpaka nafasi ya 7.
Ushindani ni mkubwa sana.
Mkubwa sana. Yaani mtu akishinda tu sasa hivi anasogea. Maana yake hizi timu ambazo kuanzia timu ya 6 mpaka timu ya 10 mpaka timu ya 13 ambao sasa hivi wako Mashujaa. Timu hizi zimezidiana pointi 2 1 2 1. Kwa hiyo mwenzako akishinda tu na sasa hivi ukipoteza tu unashuka. Na jana tumeona mchezo wa Kagera. Kafungwa jana Kagera. Kafungwa jana Kagera Sugar na Ken Gold. Ken Gold kashafika point 13. Kwa hiyo mechi ijayo anakwenda cheza tena Ken Gold, maana akishinda hii game atakuwa na point 16. Katika 16 huyu Kagera tena akipoteza itabidi yeye ndo ashuke hapa kwenye danger zone, atakuwa wa mwisho katika msimamo. Kwa hiyo hapa sasa hivi watu wamezidiana pointi 2 1 2 1. Kwa hiyo sasa hivi ligi imekuwa ngumu ngumu kweli.
Yeah, kabisa. Na kuna cha tofauti ambacho nimekiona DJ Maniuzo, kulingana na duru la kwanza jinsi ambavyo lilikuwa tathmini yake katika mechi 15 za mzunguko wa kwanza na hiki ambacho tunakishuhudia katika takriban timu nyingi zikiwa zimeshacheza michezo 20, kuna kitu ambacho nakiona kwa maana ya unaweza ukatazama zile timu ambazo zilianza vizuri katika duru la kwanza, unamtaja Yanga, unamtaja Simba, unahitaji Azam FC, Singida Black Star, Fountain Gate FC, Tabora United. Hizo ni timu ambazo zilikuwa na fomu nzuri sana hasa katika lile duru la kwanza. Ukirejea kwa hivi sasa timu ambazo zimekuwa zikiwa na mwendelezo ule bora zimepungua, kwa maana ya timu Yanga alishapoteza alama katika duru la pili mapema, Simba lakini wao wamerejea ama wamerejesha ile makali ambayo walikuwa nayo katika msimu wa kwanza.
Walikuwa na
Lakini Azam FC bado anajitafuta. Alipata sare akaenda akatoa akapoteza dhidi ya Pamba.
alifungwa Pamba
Lakini Singida Black Star watazame, wanarejea tu raundi ya pili wanatoa sare ya 2-2 dhidi ya Kagera CCM Liti, wanakuja KMC Complex wanapoteza bao 2-0, wanakutana na Young Africans wanafungwa 2-1. Kwa fomu yao kulingana na vile ambavyo walianza duru la kwanza haiko hivyo. Lakini the same kwa Tabora United ukiwatazama walikuwa wako on fire sana hasa katika duru la kwanza, ile mechi 15 za duru la kwanza walikuwa wako bora.
La kwanza
Sana walivyorejea kuna kitu ambacho kimepungua kwa upande wake na kwa upande wao. Nafikiri ni kwa sababu ya kikosi chao pia ni kama kimepanguliwa. Morris Chuku ambaye alikuwa anaunda setup nzuri sana katikati ya uwanja, lakini unazungumzia wachezaji kama kina Selemani Mwalimu ambao waliondoka, ambao walikuwa wanaunda haya masuala ya ushambuliaji, lakini unaweza kumtazama Fountain Gate FC mpaka hivi tunavyozungumza, nafikiri kwenye timetable yako hapo unaweza ukaona yuko katika nafasi kasogea kama sio nafasi ya 8 ya 9, kama Dodoma Jiji amesogea nafasi ya nafasi ya 9.
Yuko nafasi ya 9.
Kwa hiyo unaweza ukaona Fountain Gate ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa bora sana, lakini ni kama imekuwa vice versa. Tazama zile timu ambazo zilikuwa zina struggle duru la kwanza, unamtaja Pamba Jiji mpaka tunakamilisha duru la kwanza ni kama alikuwa haelewi hatima yake kusalia ndani ya ligi kuu. Unamtaja Ken Gold the same, ni timu ambazo zilikuwa zinapoteza mpaka duru la kwanza linamalizika. Na nafikiri Ken Gold alishinda mchezo mmoja pekee kwa sababu duru la kwanza kwake yeye limemalizika akicheza michezo kama 16 hivi akiwa na alama 6 pekee, lakini amerejea mpaka hivi sasa nafikiri mechi alama 13 mpaka hivi sasa.
Alikuwa na pointi 6. Alama 13 mpaka sasa.
Maana yake katika mechi tatu, mechi 4 amekusanya hizo alama
Kadraw moja, kashinda 2.
kashinda 2, maana yake alama 7 hizo. Kama ni alama 7 ukizungumzia na zile 6, maana yake ni alama hizo 13. Kwa ni kama hili dirisha ama mapumziko ambayo yalipatikana sambamba na kupisha michuano ya CHAN ingawa haikufanyika, ni kama kuna baadhi ya timu ambazo zimenufaika zaidi, hasa katika zile timu ambazo zilikuwa zinahitaji kuboresha vikosi vyao. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho nimekishuhudia ni kuhusiana na timu nyingi zinapaswa kuona kile ambacho wanakifanya Pamba Jiji. Nafikiri hata kwa Dodoma Jiji juzi hamasa ambazo zimefanyika, alafu ukakumbuka hamasa ambazo zinafanywa na mkoa wa Mwanza chini ya Saidi Mtanda, ndo anaitwa hivyo Saidi Mtanda, si ndio?
Wa Mwanza. Mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza, hamasa yao ni supabu sana. Namna ambavyo mashabiki wanakusanywa kuelekea viwanjani, na tumeona impact yake jinsi ambavyo wachezaji wanapambania jezi ya Pamba Jiji kulingana na deni kubwa ambalo wanadaiwa na mashabiki.
Ya Pamba.
Lakini tumeona hata kwa Dodoma Jiji hamasa ambayo imefanyika kwenye mchezo huu ambao umepigwa hapo jana ni hamasa kwangu mimi naweza nikasema the first ni mwanzo. Sijawahi kuona, labda huko nyuma sana, lakini kwa misimu hivi karibuni sijawahi kuona hamasa ikifanywa ya design ile. Kwanza kwenye media, Moses Mpunga kazi nzuri sana amefanya kuzunguka kuhamasisha, lakini kiingilio buku na bado ofa haijaishia hapo. Yoyote Moses alisema ambaye atakutwa amevaa uzi wa Dodoma Jiji anaingia anapata tiketi bure na usafiri analipiwa.
Ataingia bure.
Lakini haijaishia hapo, mpaka kuna baadhi ya matawi zinapelekwa gari, mabasi kwa ajili ya kuwaleta mashabiki, na impact yao tumeiona. Ni muda mrefu sana imepita tu, mimi sijaishuhudia Dodoma Jiji ikilazimisha ushindi kama vile ambavyo imelazimisha hapo jana. Maana yake ni nini? Kuna nguvu ya ziada wakina Salmini Dihoza, wakina Kipagwile ambao walipata nafasi ya kucheza hapo jana, kina Ibrahim Wajib alicheza, alianza dakika 45 za kwanza kwenye lineup, mimi nilimuona.
Ajibu. Tano. Sasa.
Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ambao hawa wachezaji walipata kupitia kwa mashabiki. Nafikiri shabiki hasa katika hizi timu za manispaa, naweza kusema hivyo, timu za majiji hizi, Pamba Jiji the same, kwa Dodoma Jiji hizi ni timu za naweza kusema ni timu za wananchi, ingawa timu ya manake Dodoma Jiji timu ya jiji, si ndivyo eh? Na jiji lenyewe linaundwa na watu ndo sisi.
Na ndo sisi sasa wana Dodoma, ndo timu yetu.
Umeona? Kwa hiyo kama ndo sisi manake tuna haja kubwa sana ya kwenda viwanjani kwa ajili ya kwenda kushinikiza ushindi. Lakini hii leo kuna mechi pia.
Leo kuna mechi tatu.
Kuna mechi tatu.
Nafikiri Coast Union yuko na Azam FC.
Arusha kule Shamiri Abedi.
Alafu kutakuwa na Mashujaa na Pamba. Watakuwa
Miongoni mwa mechi nyingine nzuri, Lake Tanganyika, mwisho wa reli Kigoma.
Kigoma huko. Alafu mechi ya mwisho itakuwa na Namungo dhidi ya Simba.
12:30.
Jana nimesikia nani kwenye mitandao zinazunguka sana, wazee wa Yanga wamezungumza sana jana.
Sana.
Momo.
Kiufundi wamezungumza wazee.
Wamezungumza sana
Unajua kuna kitu kimoja ambacho natamani kukizungumza, ingawa kwa namna moja ama nyingine naweza nisieleweke sana.
Mfano
Tutakuelewa Momo.
Tutakuelewa. Kama uko upande wa wazee tutakuelewa.
Mbona
Ila kama uko upande wa vijana, wazee watakushughulikia.
klabu nimemsikia.
unamsikia kwanza hali? Maanake wazee kazi yao ni kushughulikia hapa.
Mfano klabu ya Young Africans ikasema ina
Wazee, Momo huyo.
Anazungumza.
mfano klabu ya Yanga
Momo, usijitie ujemedari. Zungumza vitu unavyoviweza. Wazee wapo. Shauri yako Momo.
sawa, hakuna shida. Mfano hii leo klabu ya Young Africans ikasema labda inalipeleka hili swala mbele zaidi ambalo limeibua mjadala mkubwa kuhusiana na kitendo cha Singida kutokupanga wachezaji ambao pengine ni regular starter. Yanga wakasema wanalipeleka hili swala mbele katika vyombo vya sheria, wakasema tunataka mtu mmoja atuthibitishie pengine rushwa ama upangaji wa matokeo umetumikaje pase kwa 100%.
Kaje.
Yani atoke mtu athibitishe kwa 100%. Manake upangaji wa matokeo hauishii tu kwenye vile viashiria vya nje ya uwanja, unahitaji uende na uthibitisho moja kwa moja, ushahidi kwamba imeenda moja mbili, kwa sababu ukifuatilia kwa uzuri zaidi waandishi wa habari, wachambuzi, wadau, mashabiki, vile ambavyo wanazungumza ni kwamba imekuwaje first 11 ya Singida takriban wachezaji 6 hawakuanza kwenye huo mchezo.
Ushahidi ule.
Lakini ukisikiliza kocha David Auma kile ambacho amezungumza, yeye amesema ilikuwa kwake yeye ni kwa sababu kocha wa Young Africans alitokea Singida Black Star. Kwa kama alitokea alikuwa anakijua kile kikosi.
Alikuwa anakijua kile kikosi sasa
Kwa hiyo yeye alitumia silaha zake zingine, hasa wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo kwa ajili ya kwenda kutibua.
ambazo
Kuna ile mipango ambayo kama kocha wa timu pinzani ambao ni wa Yanga alizipanga kulingana na vile ambavyo anawajua wachezaji wa Singida. Kama kuna mbinu aliipanga, bila shaka mbinu ile David Auma alitarajia inaenda kuvurugika. Lakini si dhambi kwa kocha kutumia rasilimali zake ambazo yuko nazo.
za
Wachezaji ambao walipangwa ni wachezaji wa Singida Black Star.
wa Singida.
Wengi wapo ambao wanatoa mifano, wanasema mbona Yanga wakati anafungwa na Ihefu alipanga kikosi ambacho si regular starter. Je, aliuza mechi Yanga? Aliuza mechi kufungwa na Tabora? Wengi wakafika mbali.
Mechi ya jana
Namungo hajawahi kumfunga Simba kwenye historia yake. Hii imekaaje? Anauza huyo Namungo anauza mechi lakini ni siku nyingi zimepita, Simba hajapata matokeo kwa Yanga.
sasa Momo kwa Yanga, Momo hapo hapo ulipo. Jana JKT wamechezesha wachezaji watano ambao kucheza siku ya mechi ya Yanga. Jana wamechezesha wachezaji watano ambao hawakuanza katika siku mechi ya Yanga. Sasa je, iwaje hao wachezaji tofauti ambao walioanza na Yanga inatokea maneno nungunuko nungunuko ili
Mimi ninachofikiri kupanga tu kikosi ambacho pengine kina mabadiliko mara baada ya Yanga kupata matokeo wala wachezaji wakaingia, kwangu mimi sioni kama ni sababu ya moja kwa moja ya upangaji wa matokeo. Labda wenye mamlaka wanaweza wakachunguza zaidi wakajua sababu ya rotation kubwa kama ile, ingawa kwenye historia inaonyesha Wolverhampton Wanderers ama Wolves ya pale nchini England EPL ilishawahi kuchezesha kikosi dhaifu na FA ya nchini England ikatoa adhabu kwa klabu ya Wolves kwa sababu walitoka kushinda 2-0 dhidi ya Spurs, na mchezo uliokuwa unafuata dhidi ya Manchester United wakapanga kikosi ambacho baadhi ya klabu pale nchini England zililalamikia upangaji wa kikosi hicho, na FA ikachukua hatua kwa kujiridhisha, si kukurupuka, kwa kujiridhisha.
Zaidi.
Kwa hiyo nafikiri wenye mamlaka wanaweza wakafanya hivyo ili kuondokana na hii mijadala ambayo imekuwa ikichukua nafasi kubwa, lakini
TAKUKURU wanaingia hapa kwenye ligi.
yes, kwa sababu kuna rushwa ambayo inahusishwa upangaji wa matokeo, maana yake TFF watashirikiana vizuri na TAKUKURU kwa sababu linapokuja swala kama hili la masuala ya upangaji wa matokeo, rushwa, maana yake kipo chombo cha kusimamia na kuchunguza vizuri haya masuala. Nafikiri hatuna haja ya kuzungumza sana
Sasa hichi chombo kinachunguza timu hii moja ama timu zote zichunguzwe?
kwa sababu ni mechi ambayo imeibua huu mjadala.
Ndio hii itakayochunguzwa.
Ndo hii inapaswa kuchunguzwa, hii mechi ya Yanga dhidi ya Singida.
Sasa hiyo nani anayesema, anayepeleka hayo mashtaka sasa huko kwamba ili sasa Au TAKUKURU waingie mzigoni.
Mashtaka
Na ndio maana wapo ambao wanakuwa wanaitengenezea mazingira TFF kama vile haitendi kazi zake kwa uzuri, wakati TFF wao wanataka kujiridhisha una sosi gani ambao umewapelekea TFF ndo wao waibue watoke hadharani wazungumze.
Tumekupata Momo.
Tumekupata Momo.
Momo, wazee wa Yanga wako pamoja na wewe. Sawa. Kwa taarifa nyingi zaidi za michezo.
Ni saa 1:15 mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction kwa uwanda wa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Wazee mmewaona.
Wazee wana jambo lao. Lakini Ahmed Ally amesema watadili nao perpendicular.
Wazee wana jambo lao. Hao wazee.
Unaijua perpendicular?
Anataka kudili na wazee.
Anataka kudili na wazee.
Akasema watahangaika nao kama bado wako kwenye ligi, labda wajitoe wakajipange upya wahame, la sivyo watadili nao perpendicular.
Wahame ligi tena. Wahame nchi wakacheze ligi.
Haya. Jamani, tusubirie sisi tuone mambo yanavyokwenda.
Eh.
Yule kijana mdogo yule, wale wazee.
Wazee.
Shauri yake. Wazee watoto waheshimike, wazee wa mambo mengi wa. Wazee wa Yanga. Oh, wewe ujiulize Jangwani na haja ya maji. Lakini kule klabu
Kwao hakujai.